Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sote leo kufika hapa kwa ajili ya kuwaombea wenzetu dua ambao wametangulia safari ambao haina shaka kila mtu atakwenda. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunamtakia rehema na amani iwe juu lake kiongozi wa dini ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu.
Sallallahu alayhi
Baada ya hayo, ndugu zangu watukufu wa Islamu, haya maneno ambayo yamesemwa na Sheikh Saidi au wenzetu wamesoma, lakini elimu yenyewe imekuta imeingia kwenye gani halina mtu, sababu wana elimu inaingia mwebweni mubwe hili kutukutambotea nyama inaingia katika nyumba ambayo kwamba haina mwenyewe. Sasa ndiyo maana wanasema elimu yao haikukuta wenyeji katika nyumba. Sasa na wahaya tu watakavyosema, lakini wao wamechelewa, maana sasa hivi watasema
Simama uchukue video.
na wataanza kusema hao, lakini mpaka sasa hawana lolote kama, wala mtu hakusoma.
Ule si akiamka aonekane. Simama. Simama tu, nakutuma mimi, kuna sehemu naenda.
Unamkuta mtu amesoma mimi hata kuelewa wake tu walivyo wabwatebwate tu basi.
Hmm?
Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, sisi tumalize madua yetu, tuwaombee marehemu wetu,
Hata huyo si anaongea maneno yake yana busara kwetu, tunayataka pia.
tutawaombea mpaka siku dunia itakapoisha. Na kama wao wanaona hawaji wakasema tu, hebu tuonyesheni, wangekuja wakasema tuonyesheni, mbona wanasemea huku?
Si ndo nashangaa babu.
Ule wetu juzi hapa katika hivi siku ya ziara, maulidi ya ziara, kuna mtu mwalimu mmoja anasema, bwana, kesho kutwa hapo kuna upumbavu sijui utafanywa hapo.
Bwana simu mtu mkubwa, unashika simu mtu mkubwa mwanao.
Anaulizwa na nani, asema kuna maulidi hapo, watapiga dufu hapo. Sasa pale wanaposemea kwenye msikiti wao kuna kijana ambaye kwamba si madhehebu yao, ameingia pale anaswali, akitoka anamwambia yule mtu, wewe unasema kuna upumbavu, na wajua mpumbavu ni wewe. Kwani wewe unasema kwamba ni wanapiga dufu hapo, kwani Mtume alipiga dufu? Wanamaliza maneno, wanafanya maneno ambayo kwamba Mtume hakuyafanya wala ambiwa wewe sasa, wewe umezaliwa juzi, umezaliwa wakati wa Mtume. Sema hapana, ambiwa basi na wewe bidhaa hufanya. Kijana mdogo tu kama huyo aliyekuwa anasoma. Alafu yale maneno kija kiambiwa na watu kwamba hawa watu wako, mbona ananiambia watu wako, hebu waambie tukutane nao. Kamwona yule mwalimu na ana mudiri wao huyu, sijui ni mudiri, sijui ni adili, sijui. Kawakuta nikawaambia, wewe hebu njoo hapa, niachie watu. Mbona mnasema maneno hayaeleweki? Niwaachie vijana, hamtasema na mimi. Niachie vijana sasa hivi kama mtakaa. Basi sio ni kuta ya watu. Hata hawa watu wake ndivyo walivyo. Na watu hapa tuwataje majina, eti anaambiwa ni mudiri. Kautoa wapi mudiri huyu kautoa wapi? Tutawataja majina haya na udiri wako, sijui mudiri, sijui ni udiri. Sasa ndugu zangu Waislamu, nifikirie kwa mimi nifikirie hapo, tumkaribishe mgeni wetu Sharifu kutoka kule Mombasa, maana Hatumkadirii kwamba aseme hivyo atakavyo sema mwenyewe, na tunaamini tuko hapa. Mimi shekhe wa kata yoyote, shekhe wa kata ni mlinda amani katika kata yake. Sema tu kata tuko, hakuna atakaye bwata bwata hata kidogo. Kisema vijana huyo, hebu mchukueni, sijui atafanya. Kwa machache, Sharifu, tunakuomba simame uweze kuzungumza katika umma uliokuwa hapa, hayo utakayojaliwa nayo na Mungu, basi inshallah tutakusikiliza kwa makini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلا صحبة الفقراء هم سلاطين وسادات والعمراء
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل على الإنسان الكامل الجامع للمحامد الذي أوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وآله وسلم، الذي عنت بخصوصيته مشرفة الجباه وسجدت له الجبال صلاة دائمة قائمة بمظهر الألسن، وتحركت بالصلاة عليه الشفاه، وسلم تسليما عليه وعلى الذين اصطفاه من كل أواه. اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا بنور الفيض من حضرتك القدسية، وامنحنا وأمدنا من التوفيق والهداية إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول الحبيب قطب الأقطاب العارف بالله السيد أحمد بن أبي بكر بسميت رضي الله عنه: ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالتف بنا واجعل رضاك شعارنا، يا رب قد ضاق الخناق وهالنا، خطب الكروب وحادثات زماننا، يا رب قد عز النصير وما لنا إلاك نرجوه لكشف كروبنا، هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى، أو لغيرك نشتكي أحوالنا، أو هل يخيب رجاؤنا بك سيدي؟ كلا فليس يخيب فيك رجاؤنا، فبحق رفعة سرك الموضوع في أسمائك الحسنى بلطفك حفنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك للدين القويم هديتنا، المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى رتب العلا لما دنا. إلى آخر القصيدة. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, baraka yetu, tabibu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika mwanzo namshukuru shekhe wetu Shekhe Yahya Kisingi, ambaye kwamba yeye ndiye mzee wetu, ndiye mwongozi wetu, Ndiye nuru yetu katika jalsa kama hili. Pia nikirudisha shukrani kutoka kwa kiongozi wetu, murabbi wetu Sheikh Said Himbo, ambapo kwamba yeye ni mmoja katika walezi waliokubalika wenye kuwalelea watoto katika tarbia ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na pia tuwashukuru wenye hadhara kama hili, ndugu zake Muhammad wakubwa pamoja na yeye na wadogo wake na watu wa mji kama hunu ambao kwamba sisi leo tumebahatika kuja mahala kama hapa kuwatembelea. Na hii ndio twarika yetu. Twarika yetu ni mambo matatu. Kwanza ni kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumesema katika hadithi al-Qudsi kwa kuwa Mwenyezi Mungu ajifakhiri akisema, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya wa lilmutazawirin, mahaba ya Mwenyezi Mungu yamestahiki kuwaingia na kuwashukia wale watu ambao kwamba watapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na watatembeleana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na sisi hapa sifa kama hii tunayo, tumekuja kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutiana mahaba, kupendana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, tukitaraji na sisi Mwenyezi Mungu ametupenda. Na siku zote huanza kupenda Mwenyezi Mungu ndio na sisi tukapenda. Hata ukiangalia katika Qur'ani tunaona Mwenyezi Mungu asema yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kwanza huanza yeye kutupenda, kwa ile mahaba yake aliyotupenda ndio na sisi tukaweza kufanya haya ambapo kwamba tuliyofanya, tukatembeleana na tukaja kupendana. Ni kwa kuwa yeye ametupenda ndo tukafikiwa kufanya haya. Kama alikuwa yeye hakutupenda basi hatungefika kama hapa. Ingekuwa ilobakia ni kupinga kama wale wenye kupinga, kwa sababu wao hawajapendwa na Mwenyezi Mungu kuja kufanya jambo kama hili. Inshallah na wao Mwenyezi Mungu awapende na wao waje wajumuike na sisi tupendane na tutembeleane na wayakubali haya ambayo kwamba wanaoyauliza, ikiwa kuuliza kwao ni kweli wataka kujua. Kama kuuliza kwao ni istikbar, ni kibri, basi ni hatari. Lakini ikiwa kuuliza kwao ni istifahamu, wataka kweli kuyafahamu haya mambo, basi watafahamishwa, lakini na wao wakisha kuyafahamu waje wajumuike na sisi tufanye mambo kama haya, tupendane, tushikane, sote twendeni kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivyo twarika yetu, jambo la kwanza ni kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kuombeana dua. Kuombeana nini? Dua. Wewe ukiwa ni Muislamu kisha huna wakati wa kumwombea ndugu yako Muislamu dua, ikiwa ni mgonjwa ama ikiwa amerahil, ameondoka, amekwenda kwa Mola wake, au ikiwa yuko hai lakini ana matatizo, au ikiwa yuko hai lakini ana dhiki, kisha wewe husimami kama Muislamu kumwombea dua ndugu yako, basi wewe hujawa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinuka usiku kuswali na kujisumbua na kuinuka na kuomba dua na kulia mpaka Sayyidatuna Aisha akimsikitikia akimwambia, Rasulullah, mbona wajipatia taabu? Lakini dua zake nyingi alikuwa akiziomba usiku ni ummati ummati, akiombea ummati wake dua. Na ukumbuke katika ummati kuna wengine si Waislamu, au ummati wake kuna wengine si Waislamu, lakini Mtume pia huombea dua na atamani watu wote wasilimu waingie peponi. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume. Hata wakati mmoja Mtume alimwita Sayyidatuna Aisha karibu, akaanza kumwombea dua, akaambia, mimi nitakuombea dua kisha wewe itikia amin. Mimi nitaomba dua, wewe itikia nini? Amin. Akaambia, Allahumma ighfir li Aisha, ya Rabbi msamehe na Aisha ma taqaddamat min dhanbiha wa ma ta'akhkharat, ma taqaddamat min dhanbiha wa ma ta'akhkharat.
Ya Rabbi, msamehe Aisha madhambi yake yote yaliyopita na atakayokuja. Aisha akaitikia dua kwa nguvu, amin. Unajua dua mzuri ukiombewa lazima amin itakuwa mzuri, itakuwa na nishati. Wewe hapo hivi sasa uombe mabarobaro dua kuoa hapa, utasikia amin utakavyoitikiwa. Uombe dua Mungu awape wake wa kheri, awape na wale waliooa wape watoto wa kheri, utasikia ile amin itakavyo. Na mzee ambaye kwamba ni mtu mzima, afya yake si mzuri, hebu muombee, mwambie Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe na afya mzuri. Utaona yule mzee hata kama hana sauti atafanya nini? Atatoa sauti, ataitikia amin. Kwa hivyo Aisha leo alitikia amin kwa nguvu, amin. Kisha Mtume akamwambia wa adkhilha fil janna ma'i, na umtie peponi pamoja na mimi. Aisha ndo amini kawa kubwa zaidi. Sayyidatuna Aisha akafurahi, akacheka mpaka magego yake ya mwisho yakaonekana. Mtume hajawahi kuona Aisha akicheka namna hiyo. Akamwambia Aisha, kwani wewe umefurahi na hii ni dua yangu? Akamwambia nimefurahishwa sana. Akamwambia basi hii ni dua mimi ndo naombea ummati wangu kila baada swala. Sallu ala nabi. Ambia hii ni dua mimi ndo nawaombea ummati wangu kila baada swala. Kisha anapoinuka usiku kuswali anaombea. Na hii ndio tabia ya murabbi na murshid. Wewe ukitaka kuwa kiongozi, ukitaka kuwa murabbi, ni sharti uinuke usiku uombee watu wako dua. Leo tuna ndugu zetu Falastini wanapigwa kwa mapana na marefu, hawakuiona Ramadhani, hawakuziona Idi, hawakuwa na furaha. Leo ukiangalia miji yao na ulimwengu mzima waona na umenyamaza. Leo wewe kama Muislamu huna silaha ya kupeleka, lakini silaha ya dua huna. Huwezi kuinuka usiku kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kaombea dua. Na tuambiwa addu'a silahul mu'min. Mu'min silaha yake kubwa ni dua, na addu'a la yaruddu alqadara illa ad-du'a. Hakuna kitu cha rudisha kadari isipokuwa ni dua. Wewe hata ukawa na milionia, ukawa na mapesa mabilioni na ngapi, lakini huwezi kurudisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini yule maskini akiomba dua aweza kurudisha nini? Kadari ya Mwenyezi Mungu, na hana hata shilingi, lakini akairudisha. Ilikuwa kadari kwake ije mbaya kabisa, lakini kwa sababu ya dua kukaja mambo mazuri. Kwa hivyo dua ni kitu muhimu sana. Ndio utaona ibada yetu pia haisihi mpaka dua. Ndio utaona hata Nabii Ibrahimu alipomaliza kujenga Al-Kaaba hakuondoka tu, amefanya kitu kikubwa. Wewe jenga msikiti, lakini hutofanana na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim amejenga Al-Kaaba bwana. Leo jenga msikiti yote ulimwenguni, lakini haitofikia thawabu za yule aliyojenga nini? Al-Kaaba, ambapo kwamba ndo awwalu baitin wudi'a linnas, ndio nyumba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kuabudiwa iliyowekwa katika ardhi. Yeye ndo alioanza kuijenga Al-Kaaba Nabii Ibrahim, japo na Nabii Allah Adam pia alijenga nyuma, kisha baadaye ikaharibika wakati wa tufani ya Nabii Nuh, kisha Nabii Ibrahim akaja akaijenga tena, na Makureishi nao wakairekebisha tena. Lakini angalia Nabii Ibrahim alipojenga, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hakwenda zake, aliketi chini akamwambia mwanawe, mimi nitaomba dua, wewe itikia nini? Amin. Yaani si kujenga tu, je, Mungu amekubali kile ulichokijenga? Si kuswali tu kama wale wanaoswali akimaliza kutoka kwa mbio kama fukuzwa au nyamaza kimya kimya. Sasa ukinyamaza kimya kimya, wewe umejiamini kwa kuwa wewe dua yako ukisikia amin peke yako itakwenda. Mbona Nabii Ibrahimu kunyamaza kimya kimya, alitoa sauti Ismail akafanya nini? Kitikia nini? Na Baba Musa alipotaka kumwapiza Firauni, alitoa sauti Harun akaitikia nini? Akaitikia amin. Tena dua ikaitikiwa baada ya miaka 40 na ni mtume. Wewe peke yako fikiri utaomba dua peke yako ukubaliwe, kwani wewe ni nani? Sharti umwingize mwendani wako aitikie amin, ndio dua yako ikubalike. Kwa hivyo na hutoitikiwa amini mpaka utoe nini?
Utoe sauti. Kwa hivyo kule kutoa sauti dua ni sunna ya mitume wote, si sunna yetu sisi tu wala si bid'a, ni sunna ya mitume wote. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama dua. Twarika yetu ya pili ni kuombeana nini? Dua. Na twarika yetu, jambo la tatu ni kwamba sisi wanatwarika ni lazima tuwe nalo, ni jambo gani? Ni kunasihiana, kukumbushana. Hata kama wewe ni mwanachuoni, lakini lazima unasihiwe. Hata kama wewe umezidi kiumri, lakini lazima ukubali nini? Ukubali nasaha. Lakini kama wewe wajua kila kitu, wajua hutaki kuambiwa, hutaki kurekebishwa, na kila kitu wajua hutaki kujua, basi wewe si katika sisi wala si katika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume sema ad-dinu nasiha, dini yetu ni dini ya kunasihiana. Wanazuoni, wanawake wataka kunasihiwa, watoto wataka nasaha, wazee wataka nasaha, nyumbani mabarobaro wataka nasaha, kila mahala kwataka nasaha.
Masharifu shika.
Na kwa sababu ya nasaha ndiyo mujtama unakuwa mzuri.
Shika masharifu.
Mahala pakikosekana nasaha na kukumbushana, ndio mujtama unafanya nini? Unaharibika. Kwa hivyo haya matatu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia ndio twarika yetu, na kama sisi hatuna haya matatu, basi twarika yetu bado haijasimama. Ndo hapa tukumbuka yule mmoja alikwenda kaburini wa mtu ambaye kwamba aliwahi kuteta naye katika uhai wake. Kwa hiyo mtu aliteta naye katika uhai wake, hawakuwa na masikizano mazuri, mpaka huyo bwana ameondoka, hawakuwahi kupatana, na mpaka amekufa yeye bado ana hasira na yeye. Basi ikawa kila siku ni uradi wa kwenda katika kaburi yake kwenda kumwapiza, badala ya kumwombea nini? Kumwombea dua. Anaenda kwenye kaburi anamwapiza, akienda tena anasoma Qur'ani. Sisi soma Qur'ani maiti iwamfikie ni thawabu, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapandisha daraja kama daraja zao ziko chini, Mungu apate kuwasamehe kama madhambi yao ni mingi, Mungu awafutie, na Mwenyezi Mungu awasafishe kama wao bado hawajasafishika. Sisi waomba dua kwa sababu hiyo, wale amwati wetu wapate kuokoka na kupata raha katika kaburi lao na pepo yao. Basi yeye akawa huja pale kila siku akisema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilati 70 dhira'an faslukuhu. Kila siku huja kusoma aya hizi. Akiulizwa kwa nini, asema mwateni, huyu atapambana na Mungu. Yesu alikuwa ajifanya ni jababir, yeye ajifanya ni mutakabbir. Sasa leo mwate leo, khudhuhu faghulluhu, ya Rabbi mchukue mfunge huyo, yani usimfungue kabisa, mfunge na mapingu hata asifunguke hata kidogo. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, kisha na akitoka hapa akienda huko mtie motoni, ya Rabbi usimwate tena, na moto wenyewe utakaomtia, thumma fi silsilati 70 dhiraa fasluku, mtie katika lile shimo ambapo kwamba dhiraa yake ni miaka 70,000, yani 70 kharifa, yani lile shimo miaka yake ni miaka 70,000 kushuka. Kufanya nini? Kushuka, si kuchomeka. Kwanza ni kushuka mpaka ufike kwenye ule moto, ni 70 dhiraa, yani ni miaka 70,000 ateremshe katika shimo kama hilo. Kwa hivyo ya Rabbi usimwache huyo. Mara baada ya siku amemwota yule bwana ameingia peponi. Mkorofi kweli yule bwana, alikuwa kweli ni mutakabbir na alikuwa kweli bwana amestahiki kuteta naye, lakini ajabu amekuja kuona yule bwana ameingia peponi tu. Akamwambia, wewe mtu muovu namna hiyo, wewe mtu mbaya, mtu kibri, kisha umeingia motoni kwa nini? Akaambia kwa sababu ile Qur'ani yako uliosomea. Kwa sababu ile nini? Galia hakutia nia, nia yake ni kumwapiza, Lakini kwa baraka ya Qur'ani imemsamehe madhambi. Haya, leo utafanya nini? Kwa hivyo ina maana wataogopa kusoma kul huwallahu kwa maiti, so maiti atanufaika. Ikiwa huyo hakutia nia, ametia nia mbaya, maiti amenufaika. Haje wewe ukasoma kul huwallahu kwa nia mzuri, imfikie mzazi wako, imfikie mtoto wako, imfikie mwanafunzi wako, iwafikie wazee wako, iwafikie familia yako, iwafikie Waislamu wenzako. Kweli ule maiti hatonufaika kwa Mwenyezi Mungu? Na kama alikuwa hanufaiki, Mtume hangetoa hadithi, hangesema idha mata insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtoto mwema, waladin hapa ikutiwa alwaladi salih, ikutiwa maarifa, hapa imetiwa nakira, maana waladi salih hata kama wewe humjui, lakini ni mwanao. Kwa sababu gani? Kuna siku ulimfanyia ihsani, pengine ulimpeleka madrasa, si mtoto wako, lakini ulimsimamia akasoma dini, na yeye leo amekukumbuka. Si mtoto wako, lakini ni jirani yako, ulimfanyia wema, na yeye yule mtoto akakukumbuka siku ya kufa. Si mtoto wako, lakini ni mwanafunzi wako, umemsomesha, lakini leo amekukumbuka. Ndio Mtume akaitia nakira akasema waladin salihin yad'u lahu. Manake ni mtoto yoyote aweza kutoka na wewe hujawahi kumwona katika maisha yako, na sengine yule mtoto aweza kutoka katika nasaba ya tatu, ambapo kwamba wewe ulimsomesha fulani na yule fulani akaenda akamsomesha mwingine, yule mwingine, yule watatu ndo akakukumbuka wewe, mwalimu wake mwalimu wake, ambapo kwamba wewe hukumuona hukumjua, lakini waladi salih wako. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kama dua. Hapa swala liloulizwa, haya mambo yatoka wapi? Yatoka kwa Mtume. Sasa alokuja na dini yetu nani? Mtume Muhammad. Na haya mambo yeye tena, sisi tusoma hapa, Mtume akiinuka saa 8 za usiku akienda maziarani. Kumbuka wewe huwezi saa 8 za usiku kwenda maziarani. Mtume saa 8 za usiku afungua mlango, Aisha muuliza enda wapi? Ambia nenda zangu, ambia nenda zangu maziarani. Wakati mwingine Mtume katika Lailatul Nisfi min Shaaban saa 8 za usiku afungua mlango, Aisha shangaa, mbona Mtume anatoka usiku bila kuaga? Akasema ngoja nimfuate nyuma nyuma, ikawa enda nyumba nyingine. Akimfuata aona Mtume amefika paka Baqi kwa maswahaba zake pale alipowazika. Usiku saa 8 awaombea dua amwati walokufa, akaombea dua tena Mtume mpaka akalia. Kisha Aisha akarudi mbio nyumbani, akajua yeye kumbe Mtume amekwenda kuwakumbuka maswahaba zake kwa dua saa 8. Wewe ushawahi saa 8 za usiku kwenda maziarani? Basi hujapata sunna, leo pata sunna nusu. Sisi tumeketi hapa tu chini ya mti tupigwa na upepo tena mchana. Ilikuwa kaya saa 8 za usiku twende pale maziarani haswa tulipowazika ndugu zetu tufanyeni dua. Aje tungeambiwa ni wanga sisi? So watu wengine saa 8 za usiku ukienda maziarani kumwombea maiti wako dua, utaambiwa wewe ni nani? Utaambiwa wewe mwanga. Sasa umeanza kuwanga wewe. Na hapa yenyewe ni wanga. Unaona sio? Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama mtu kusoma, na hakuna kitu kizuri kama kukubali haki. Ukisha kuelezwa kile kitu kiko, kubali. Kisha kitu chenyewe kiko ndani ya Qur'ani, wewe ukipinga vipi? Takuwa husomi Qur'ani, takuwa wewe hujakubali Qur'ani. Na kama hujakubali Qur'ani ni hatari, waweza kuwa kafiri. Mtu kama hajakubali Qur'ani aweza kuwa nini? Na kama hujaielewa kisha wapinga, basi ni hatari, utakuwa ni mpotofu. Sharti kwanza uielewe Qur'ani. Qur'ani yasema alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina, wale watakaokuja yani Uislamu umegawanyika pati tatu peke yake. Pati ya kwanza ni muhajiruna, wale walogura walioacha miji yao wakienda kumnusuru Mwenyezi Mungu na Mtume. Pati ya pili ni maanswar, Ni wale ambao kwamba walladhina tabawwa'u dara wal iman, ni wale walioandaa majumba yao na imani zao kuwapokea ndugu zao Waislamu. Ima umegura ama umempokea ndugu yako. Ya tatu, kama huku huna hayo, basi keti chini uombee wale waliofanya hayo, uombe dua wale waliogura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wale waliopokea ndugu zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nani hao? Waislamu. Kwa hivyo lilobakia la tatu ni wewe kuketi chini kuombea. Hii ndio pati tatu, hakuna pati ya nne. Uislamu ndio namna hii. Kwa hivyo ni kitu kiko. Mtume kila mwaka akienda Uhud kwenda kumzuru na Sayyidina Hamza na akimwombea dua pamoja na shuhada wote. Kila mwaka akienda Uhud, ala rasi kulli sana, katika kila mwanzo wa mwaka ikifika tarehe ya Uhud akienda zake Uhud kuombea dua. Tena yuenda sio ombea Madina, yuenda Uhud haswa. Haya, Mtume alikuwa akienda Maka. Wakati alipokwenda Maka, fathi Maka, Mtume alifanya nini? Alichukua hema lake akaliweka kwenye kaburi la Sayyidatina Khadija Hajun. Hema lake ameweka kwenye kaburi ya nani? Watu wamelala majumbani, yeye amelala makaburini, kwa sababu ya kumkumbuka nani? Kumkumbuka mke wake, kipenzi chake, alotoa mali yake kumnusuru Mwenyezi Mungu na Mtume. Akaweka hema lake wapi? Tenti yake ile akaiweka kwenye kaburi ya Sayyidatina Khadija. Sisi hatujafika huko bado, sunna zetu ni changa. Tukifika huko sijui tutapingwa vipi, lakini Mtume ameyafanya na amewaombea dua, na sisi tufanyeni, wala tusirudi nyuma, wala Muislamu akisha kusoma haki hababaishwi na mawimbi yoyote. Yeye anamwangalia Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye mwenyewe akitaka ataingia, kama hataki atakwenda zake. Kisha jambo la pili, mbona basi mkifanya dua mwafanya na haya, mwapiga matwari na nini? Sasa ni dua, ni harusi hiyo? Hiyo ni dua ama ni harusi? Sisi twasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hakuna furaha kwa Uislamu, hakuna huzuni bana. Uislamu kwao ni furaha tu. Hata kule kufiliwa pia ni furaha, kwa sababu ukiwa na subra umefurahi. Ikiwa huna subra ndio umehuzunika wewe, lakini ikiwa umekuwa na subra umefurahi, na ukiwa na subra maiti yako ataingia peponi. Fahamu? Na hili swala hili mimi nitalijibu vile nilivyolisikia kwa mwanachuoni wetu, baraka yetu, Asayid Muhammad bin Said Albir. Huyu wakati mmoja tulikuwepo mahali mimi na yeye katika hadhara ya Maulidi. Ilipofika wakati baada makam, baada ya nabii, sasa ni wakati wa kuzungumza. Yule mwenye hadhara alikuwa ni mtu mzito, ni mtu tajiri sana. Sasa katika ule utajiri wake, moja katika ule utajiri wake akajiliwa mpaka na mawahabi katika Maulidi. Wale mawahabi hawakuja kwenye Maulidi kwa ajili ya Mtume, wamekuja kwenye ile Maulidi kwa ajili ya yule nani? Kwa ajili ya yule tajiri. Na yule tajiri akaona hawa wamekuja kwa ajili yangu, basi wacha niombee mmoja wao azungumze. Akaenda kwa mwanachuoni Albid akamwambia, sikupangii barnamiji yako, lakini naomba huyu mgeni alikuja mpe azungumze. Yeye anapinga Maulidi. Akainuka akasema, sisi twafurahikia Mtume amezaliwa, tena mwasema amezaliwa Jumatatu, ni sawa, furaha yenu ni hii ya kupiga matwari, lakini mwajua kama Mtume pia Jumatatu alikufa? Akawaambia wale watu, mwajua kama Mtume ni Jumatatu amefanya nini? Pia ndo alifariki. Kwa hivyo mbona hamhuzuniki? Na kwamba hilo ndio kubwa zaidi, kuondokewa na Mtume. Kujiliwa na Mtume wakasema ni dogo, wakasema kuondokewa ndio kubwa, kwa sababu tumemkosa Mtume, tumekosa nuru. Asema mbona hatuhuzuniki na kwamba hilo ndio kubwa zaidi. Basi alipomaliza hamu yake ya kuzungumza akaketi. Sayyid Muhammad Albidhi akainuka akamjibu, akamwambia, Siku hiyo hiyo Mtume aliokufa amesomewa maulidi. Siku hiyo hiyo Mtume yuko kitandani, maiti iko kwenye nini? Maiti ya Mtume iko kwenye kitanda. Maswahaba kila mmoja akija akimsalimia Mtume anasimama anamtolea kaswida. Anatoa nini? Anatoa kaswida, anamsifu Mtume, uzuri wake, kila kitu, mwenye kumswalia. Tena alianza kwanza ni Sayyidina Abubakar. Alimbusu Mtume kwenye kichwa chake, akaona Mtume ana nuru, anang'ara, akamwambia tibta ya Rasulullah, tibtan hayyan wa maita. Akamwambia wewe ni mzuri ulipokuwa hai na ni mzuri wakati umekufa. Akaja na Abbas na yeye akamsifu, akaja na Hasan bin Thabit, akawataja maswahaba karibu 10, wote wamemsifu Mtume, wametoa biati, wamsomea maulidi Mtume na yeye amekufa. Sasa ikiwa Mtume amekufa soma maulidi, sisi kuwakumbuka wale washakufa tukiwasomea maulidi kuna makosa gani?
Hakuna.
Washakufa, sio kufa leo. Kisha Mtume asema almayit yataadha bima yataadha bihi alhayyu, maiti huudhika kwa kile kitu kwamba alipokuwa uhai akiudhika nacho. Kama maiti hapendi watu wazungumze, wafanye fujo, leo maiti yake iko kitandani, basi watu wasizungumze, sababu ile jambo alikuwa halipendi. Na kama maiti alikuwa hapendi maulidi, basi akifa sisomewe maulidi. Lakini je, kama maiti alikuwa apenda maulidi, akisomewa anafurahika ama afurahiki?
Anafurahi.
Sasa tumefanya mambo kwamba watu wetu wanafurahi, wao wakifanya wasome maulidi, sababu watu wao hataki nini?
Maulidi.
Lakini sisi tufanya jambo kwamba wazee wetu jambo hili walikuwa wakilifurahia. Kwa hivyo leo umemfurahisha mzazi wako baada ya kuwa umemwombea dua, kisha umempa na furaha kwa juu. Tumswalieni Mtume.
Allahumma.
Kisha Mwenyezi Mungu asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah astaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Lau mutamjilia Mtume mukamuomba msamaha, kisha na yeye akawaombea, mkamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mkiwa mko kwenye hadhara ya Mtume, kisha na yeye Mtume akakubali msamaha wenu akawapelekea kwa Mwenyezi Mungu, basi la wajadu Allah tawwaban rahima, utampata Mwenyezi Mungu yuko tayari kukubali msamaha. Sasa sisi tuna ulimi gani wa kuombea maiti?